Sawa, bwana, mambo vipi?
Safi.
Naona mapema kabisa.
Mapema lazima tuwahi mechi yenyewe uhakika.
Kufa leo.
2-0.
Sio 2-0, weka tano kabisa yani.
2-0.
Lazima 2-0.
Anaitwa Mayele yule, Fiston Kalala Mayele.
Yani huu uwanja hawana historia. Tangu mwaka 1975 tulifanya jambo hapa na leo tunafanya jambo. Lazima Mayele ateteme.
2-0.
Kama ilivyo Mayele anatetema. Mayele anatetema. Kama kawaida. Kama kawaida.
Mayele.
Nakwambia kwamba leo, yani leo ni kama kawaida.
Mayele.
Leo hatumi mtoto sokoni. Hatumi mtoto sokoni.
Kiungo fundi.
Leo tatu. Tatu lazima alale mtu hapa. Ndivyo ilivyo kama langu.
Kiungo fundi.
Kama ilivyo.
Hakuna kiungo Tanzania kama Faisal. Hakuna.
Yaani mwana wa kutetema kuna dadeki.
Historia ya kombe hili hawana. Historia ya kombe hili hawana. Walichokikuta mwaka juzi goli Goli 4-1.
Huyu ajala huyu. Ajala huyu anaongea uongo, huyu ajala huyu.
Sawa. Tukatoka hapo tumeenda fainali Kigoma.
Yaani Na
Tukawatikisa goli 1. Sawa. Sasa kwa historia ya kombe hili hawana. Hayo ni maneno tu ya mashabiki kujitoatoa tu akili, lakini mpira uwanjani pale kwa kombe hili hawana uwezo.
Bwana, hii ni nini ambayo umebeba hapa?
Nafikiri ndugu mwandishi unamjua marehemu Mwalimu Kashasha. Sasa hili tunda linaitwa amashasha. Yaani ukiangalia kwa juu unatamani kulionja rangi yake na kila kitu. Sasa kwa maana hiyo mimi ni mtu wa mkoa wa Kagera, Bukoba kule. Nimekuja kuidhinisha Simba lazima achukue nusu fainali hii aende fainali kwa kishindo. Na ninavyomwambia mtani alivyopata draw kwenye mechi mbili za ligi, kwa ligi hii, kwa nusu fainali hii ana ubavu wa kufika pale.
Mechi iliyopita, mechi mbili zilizopita mlionekana mnashangilia sana draw ambazo mmezipata. Wenzenu wanasema wana hamu sana ya kuweza kuwachinja leo.
Hapana, unaposema hivyo tulishangilia sio kweli. Sisi hadi tunatoka Chamanzi kwenye ile draw ya kwanza, hamna mshabiki wa Simba aliyefurahi. Tulitulia, ila mashabiki wa Azam wakashangilia sana. Tukasafiri kutoka Dar kuja hapa Kirumba, mechi ya Geita na Simba. Sisi kwenye draw hiyo tulilaumu tu, hatukushangilia yaliyotokea uwanjani, tulilaumu, ila hatukushangilia draw.
Mlishangilia zile draw za Simba na Yanga zile mechi zilizopita katika jimbo la Mkapa pale.
Kwa sababu anapokuwa anadondosha pointi moja ilikuwa inatupa hesabu kwamba akidondosha pointi moja anabaki na mbili zinabaki kule. Sasa alipodondosha zile pointi nani mechi tatu mfululizo draw, tukashangilia sana. Tukajua kwamba mahesabu yalivyo anataka pointi kama 6 au 7 ili akatangaza ubingwa. Lakini baadaye akaja hapa akashinda, sisi tukadraw, ikaonekana mechi imefanyaje? Imekuwa nyepesi kwake. Mpaka sasa hivi kwenye ligi matumaini hatuna. Lakini kwa kombe hili la shirikisho hatuna mchezo. Tunalijulia vizuri kwa kweli. Hata wewe unajua.
Na kwenu kabisa.
Hapa tumesafiri na kijana wangu hapa. Ameenda wapi? Kijana wangu hapa ametoka na yeye Bukoba kwa ajili ya kushuhudia mechi. Anajua wachezaji vizuri.
Bwana, mambo. Unaitwa nani?
Swaibu.
Bwana, wewe unawajua vizuri wachezaji wa Simba? Nani kakufundisha kushabikia Simba? Babako ndo kakufundisha? Unamjua na mchezaji gani wa Simba ambaye unamjua? Sako. Unamjua Enoki Inonga Baka? Unamjua Fiston Mayele? Huyo wa Yanga huyo. Mwingine wa Simba ambaye unamjua ni nani?
Banda.
Banda. Mwingine?
Kibu Dennis.
Mwingine? Nikikwambia unipangie kikosi cha wachezaji wa Simba unaweza ukanipangia?
Hebu tuende kazi. Namba 1, namba 2, namba 3,
Peter Banda.
Namba 4,
Kibu Denis.
Namba 5.
Heshima Nuru.
Unaonekana unajua vizuri sana. Hongera sana. Leo mnacheza na Yanga. Mnashinda leo?
Ndio.
Kweli?
Eh.
Si, Yanga anafungua ngapi leo? Mnafunga ngapi Yanga?
4.
4. 4 zote hizo? Hamuogopi mtu anaitwa Mayele, hamuogopi? Hamuogopi? Asante sana. Sawa.